Peter wa Musungu, mwana Mukatumi, nikhale nende Pius Wafula, mwana Webuye International. Combination sound.
Loma.
Bana ba tata, esunje ndie, makhuwa kano kaba yenywe ulira. Injila ino nochenda semeresya, kandolile mwene walulano. Basale banje, esunge ndie, mwoyo kuno Wele umanyanga. Mwana wa mayi wa mwene naundoba, Wele uno mwene yayamanya. Baluya banje, esunje ndie, mipango kino Wele umanyanga. Nemba nengosile we umbele, Wele mwene yesi ali khubela. Shauri yako wa mwene naundoba, abandi nabo bosi basima. Chikhabi chino Wele uwananga, silamo sino Wele ulamanga. Ababi bano Wele yabamanya, abalayi bano Wele yabamanya. Hey!
Unakula wayo na wacha senyenge. Wale, wale, wale. Bana ba papa, nyanga ya mabasa. Nise wana bai nisolilaya, nisolilaya. Wele kamanyile, kawele kamakali. Nopanga khunjira, takhela weleko. Bana ba papa, nyanga khanyole. Nakhaba omutambi, induli nyanga khanyole. Bana ba papa, inyanga ya mabasa eyi. Hey!
Balina banje, esunje ndie, makhuwa kano kosi kesibala. Nomenyile yayo likalola, nochenda yayo likalola. Tuli muno wina umanyanga, khana khatoro khosi khalichenda. Baluya banje, khusaye Nyasaye, Wele uno mwene umanyile. Mwami uno papa yabumanya, obwami buno Wele yabumanya. Nochenda papa somanyanga, injila ino sasunga uchendanga. Kaya kano katumile khesunje, makhuwa kano papa lekhesunge, nesunga bene bakhatunya, nesunga yaya mukhatunya, makhuwa kano Wele wambelesya, ikhabi ino Nyasaye wandekhela. Mwabene musimane, Mwebuye musimane, Mubungoma Baluya khusimane, Nairobi fwesi khuwambane, Trans Nzoia fwesi khuwambane. Ebaye, makhuwa kano fwabene nga khwamanya. National yesi alilanga, alisa makhuwa kano Nyasaye yakamanya. Obubi nibe wemayi noloka, mwana wo wasyo obubi nibwo. Wele uno mwene yamumanya, ali mwana womundu papa alimenya. Sina sikila papa khulolanila obubi, Wele uno mwene yakhumanya. Sina sikila papa nokhanjenyela, Wele uno mwene yayamanya. Nochenda bindu nabikalikania, tuli muno papa biling'ona. Nawibanga ebindu bya bene, tuli muno papa bakhutile. Sya Kaisari muwele sya Kaisari, bya Wele nabyo mukalusile omwene.
Wale, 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 wale. Ayaya. Bana ba papa. Bana ba papa. Isititi mukabane. Titi mukabane. Mukhoya mwasimana. Mukhoya mwasimana ya. Bana befwe. Bana ba papa. Inyanga ya mabasa. Mukhoya musimane. Mukhoya musibane. Wele niyo nyala. Iwele niyo nyala. Wele niyo wananga. Wele niyo wananga.
Bana ba papa musungilekho, esiri yino Wele umanyanga. Wakhachenda musilo siekenye, Wele uno Yesi akhulolanga. Okhachenda musilo musitula, Wele uno yesi akhulolanga. Ochendanga wamwene nomanyile, oli mbao papa ukhulolile. Nakhuna imoni ndala ilolanga, Nyasaye uno mwene ulolanga. Hey! Wewe, wewe, wewe. Hey! Omwami Boniface Wanjala.
Nataka lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Olanga mukamba nububei. Ye bulala. Olanga mukamba nububei. Ye umoja wewe. Nububei. Nububei. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Leo, leo, leo ni leo. Asemaye. Asemaye kesho ni muongo. Asemaye. Asemaye kesho ni muongo.
Mama.
Ni muongo.
Ewe.
Ni muongo.
Ndio tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya.
leo ni leo. Inawezekana.
Haki iwe ngao na mlinzi.
Leo ni leo.
Tukae na undugu.
Inawezekana.
Amani na uhuru.
Leo ni leo.
Raha.
Inawezekana.
Tupate na ustawi.
Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo. Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Leo, lero, lero ni lero. Olanga mukamba nububei. Ye bulala. Olanga mukamba nububei. Ye umoja wewe. Nububei. Nububei. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Leo, leo, leo ni leo. Asemaye. Asemaye kesho ni muongo. Asemaye. Asemaye kesho ni muongo.
Mama.
Ni muongo.
Ewe.
Ni muongo.
DJ, hapana leta mchanganyiko. Nataka lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Ai! Malo mkatumi nikhale nende Pius Wafula Webuye International. Khulapanga chiwaya mbaya sana. Loma abana befu. Wandindi, Wandindi. Ifwe Wandindi. Enakho. Sebelanga khulala. Wandindi, Wandindi. Ifwe Wandindi. Lolakho. Sebelanga khulala. Basacha bakhabanga chingano njecho. Ifwe Wandindi. Lolakho. Sebelanga khulala. Seleli bafumanga makhuwa ngako. Ifwe Wandindi. Lolakho. Sebelanga khulala. Mubungoma muno, mubungoma muno. Ifwe Wandindi. Enakho. Sebelanga khulala. Baluya bano, Baluya bano. Ifwe Wandindi. Enakho. Sebelanga khulala.
Wandindi, Wandindi. Khinakho. Bana be Buluya enywe barura ena? Barure mukulu. Bana be Buluya enywe barura ena? Barure mukulu. Barure mukulu wa Chemomo iwe chakala. Chenda omuchera. Bambukha omuchera nga likweteremi. Chakala. Bachenda babira mulukulu bola. Bachetambe. Batukha mubung'ome enywe injori yakwa. Babira mulukulu kho chingano chakwa. Weche Makemo. Baba bachesi batukha bole Makemo. Lolakho. Baba basiru nibo bafa babuna. Khuwangako. Balayi bano, balayi bano. Ngano njecho. Lola bakoko bano, bakoko bano. Beche khukhinekho. Lola basoleli bano, basoleli bano. Beche khukhinekho. Abana bamuwe binywe chingano njecho. Ulira. Mwana wa Wafula oyo makhuwa ngako. Mwana omusekese. Chimbeka che lukulu mulola muriena? Makhuwa ngako. Nacha muKakumeka makhuwa ngako. Khinakho. Nambukha omuchera nga nakalukha mu Trans Nzoia. Khinakho. Nachimaka ingo wanarura. Ibisi ingo. Abana betayini, bana beyikhanga. Khinakho. Abana bamuwe binywe barebananga. Kali bakariena? Bana bano, abana bano. Cha khukhinekho. Balayi bano, balayi bano. Cha khukhinekho. Siba, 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 siba. Ilengere Pius yana sibanga sana. Ai! Siba, siba, siba. Nabulu busomia Abaluya bano basoma bulayi. Alakho. Abele profesa nende dakitari. Banyolekhe Buluya. Abele abelwachi nende abalimu. Banyolekhe Buluya. Inda yomuluya, inda yabarikiwa. Fwe banefwe. Fwesi khuwambane khukhole sindu silala. Sili khuyeta. Inda yomuluya khukhalomananga. Khuwambana butswa. Nali likhuwa lie Buluya papa khwimonye. Asiri khefu. Akefu nakefu khayile burende. Khuwambana butswa. Ai! Baluya banje. Bandu bomulembe. Khuwambana busa mala khwakhola amakhuwa. Baluya bali Nairobi. Baluya banje babele Mombasa. Ta Baluya banje banina indeke bacha ingelekha eyo. Noliwo wikhale wulira. Manya ori Abaluya nesindu silala. Ai! Bana befu, khube sindu silala. Mukhalomana tawe. Khuwambana busa. Makhuwa kano Wele omwene yakamanya. Balayi bano, balayi bano. Ngano njecho. Lola bakoko bano, bakoko bano. Beche khukhinekho. Bana bamuwe binywe milembe ngekyo. Ngano chakwa. Mungo mwa khwarura inda yomuluya. Milembe chonyene. Abene khumenyenge nobuyanzi. Siba. Basecha balasiebanga bafwalula amasiati. Ndalolanga Wanyonyi alakhililanga mukona awo. Nakhesia Abakabusi khasingu nyama. Abamakhuli, Abayumbu, Abachikha, Abachemuluku, Abachewa, Abakusi nende Abarefu, Abakisiayi nende Abakubwayi, Abalukulu, Abanyanga, Abakubwayi nende Abarefu. Siba, wamubone muli sasa. Twende, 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 twende. Twende, twende.
Wewe. Unakula wewe, unaweka sengenge.
Wandindi, Wandindi. Lolakho. Mwana wa Katumu Joni kaliba kariena ngano chakwa mwana wayakando wendibizinywelekha busunge wakano makhuwa kakhwalola he Wandindi. Boni uno, Boni uno wamuwefu mirembe kya Boniface Wanjala malikhanga bana bamuwefu banamisi chingano chakwa lakho bana bamuwefu nye makhuwangako bana bamutali bangachi belukongo bamurumbambabo bana betubisi bana bamuwefu bemalomonye makhuwa kariena ngano chakwa natimake mukulu nola wache mumoyi njoli yakwa bana bamuwefu barebananga khwarura hena khwarure mukulu luchendo lwa Misiri lwakalikania anakananga makhuwa kakhwalola ngalikela kangalikania ngano chakwa Wandindi.
Demokrasia. Nani ameleta katiba mpya? Nani ameleta devolution? Nani ameleta Martha Karua? Nani ameiba mahindi? Nani ameiba mbolea? Nani ameiba mashamba? Nani ameiba, wamehujumu uchumi wa Kenya? Nani ameiba mbolea? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Basi hiyo ndio maneno ambayo iko. Wale wanakuja msafara hawa, tafadhali waje polepole, waje polepole. Na kama wewe sio mtu ya maana usikuje hapa. Hapana haribia sisi mkutano. Mkutano imeshaanza. Halo? Sasa nataka nimwalike gavana ya Trans Nzoia ambaye anaitwa George Natembeya aje salimie sisi.
Sebele yalalala bana bata.
George Natembeya unapendwa, Trans Nzoia unapendwa, Trans Nzoia unapendwa, Kenya nzima unapendwa, wanakupenda George, wanakupenda Natembeya, wanakupenda.
Asante, asante.
DJ Spider-Man.
Trans Nzoia mjambo, Kitale mjambo. Ningependa muonyeshe kwa mikono kwamba, wacha tuonyeshe kwa mikono kwamba ukombozi umefika. Tuonyeshe kwa mikono. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni Raila Amolo Odinga. Tunamkaribisha Kitale, tumkaribishi? Tunamkaribisha, tukaribishi?
Tafadhali tuweke hizi mabango chini, tafadhali. Tafadhali tuweke mabango. Hii ni mkutano ya baba bana, weka chini hii mabango. Tuweke hii mabango chini tafadhali. Ni Raila, sio Ruto. Ni Raila, sio Ruto. Ni Raila, sio Ruto. Ni Raila. Haya, sawa, tuendelee sasa. Haya, tuendelee.
Haya, tutulie kidogo. Haya, tutulie kidogo tafadhali. Vijana hapa, vijana, vijana, vijana. Unajua leo tuko na wageni ambao hawakuji kila siku. Ni afadhali tunyamaze kidogo, wakazi wa Trans Nzoia wasikize rais wa tano wa Kenya. Ama namna gani bwana? Na mnajua serikali ambayo inaundwa mwezi wa 8 ya kitaifa inaanzia hapa Trans Nzoia. Hawa watu kujitokeza kwa wingi namna hiyo ni dhihirisho kamilifu kwamba wako tayari kwa mabadiliko. Si muko tayari kwa mabadiliko? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakazi wa Trans Nzoia wameumia kwa miaka 10 ya uongozi dhalimu ya Ford Kenya. Si ndio? Pesa ya ugatuzi kwa miaka 10 haijafikia watu wetu. Watu wetu bado wanakaa kwa matatizo, si ndio? Hakuna hospitali ama iko? Hakuna barabara ama iko? Hakuna maji ama yapo? Hakuna mashamba ama yapo? Hakuna title deed ama ziko? Mwaka huu tumelima mashamba na matatizo makubwa sana.
Watu wetu wamenunua mbolea kwa shilingi 7,000 for the first time in the history of this republic. Wengi wamelima mahindi bila mbolea, si ndio? Kuna makatela ambao wamekula pesa yetu. Watu wachache wanatajirika, wengi wanaumia, si ndio? Tukienda hospitali tunapata madawa ama tupati? Tunapata ama tupati? Watu wangu ya Trans Nzoia, ukombozi umefika Trans Nzoia. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, mnanielewa watu yangu? Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, tujitokeze wote, tuende tupige kura, tupigie rais nani? Amolo. Tupigie gavana nani? Viti zingine zote tupigie Azimio. Sema Azimio, sema Azimio. Nikisema Azimio, sema inawezekana. Azimio, Azimio. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano, ukombozi umefika Trans Nzoia. Wacha nione wangapi watapigia Raila kura. Wacha nione wangapi watapigia Natembeya kura. Kwa mikono, kwa mikono. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante, asante.
Haya, Mheshimiwa Caleb yuko hapa, Caleb Amisi yuko hapa.
Haya, vijana oye! Vijana timim! Vijana ria! Vijana chalala! Vijana gugu gugu gugu. Haya, Kitale oye! Kitale fire! Kitale fire! Fire! Baba ni rais wa tano wa taifa la Kenya. Wangapi wanasema Raila is the fifth president? Haya, Kitale nataka niwatangazie. Hatujawahi ona umati kama huu Kenya mzima. Azimio imeanzia Kitale. Na leo ndio mwanzo wa kufunika Ruto. Tuseme kwa sauti moja, Ruto nyumbani. Ruto nyumbani. Ruto nyumbani. Baba ndio rais. Wangapi ndio majeshi wa baba tarehe 9? Majeshi wa baba, majeshi wa baba, majeshi wa baba. Wangapi watapea Caleb MP Saboti, mbunge wa Saboti?
Haya, Mheshimiwa Raphael Wanjala.
Haya, tusalimiane Kitale kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Salamu ya baba uko, salamu ya baba wewe uko juu wewe. Watu wa Kitale, vandu va Kitale mwitsirenda vanuna lola, mwitsirenda vanuna, muli mwoyo, mulinde baba, mukendera alala tarehe 9 mufukirire. Basi nataka kusema namna hivi, Western Region iko na counties 5, na hizi counties 5 inaanzia Trans Nzoia, tunaenda Bungoma, tunaingia Busia, tunaenda Kakamega, tunamalizia Vihiga. Na sisi tulikubaliana kama viongozi walitoka hapa Trans Nzoia na wakatoka Busia, Bungoma, Kakamega na Vihiga, na tukakutana Bukhungu Stadium na tulielewana kama wewe unatoka Western Region, ukuwe Msabaot, ukuwe Mteso, ukuwe Mluhya, ukuwe Mjaluo, kura yako tarehe 9 mwezi wa 8 utaipigia Mheshimiwa Daktari Injinia Raila. Eti nini? Hajasikia nini? Na tunasema namna hivi, Mheshimiwa Raila, wewe ni muungwana, wewe ni mzuri.
Kwanza kabla hujachukua serikali, umesema pesa yote ya Kenya itakuwa inalala Western Region kwa boma ya Wycliffe Ambetsa Oparanya, na ukasema spika wako wa Senate ndio ukisaidia watu wa Western Region wasiumie. Umeweka spika yako Vihiga, anaitwa Mheshimiwa Kenneth Marende, na ukasema hapa Trans Nzoia ikishikana na Bungoma na Busia, unatuachia mkubwa ya jeshi ambaye anaitwa Eugene Wamalwa, ndio watu wetu waende kwa jeshi na wafanye kazi. Mheshimiwa Eugene Wamalwa ndiye anachunga sisi hapa, na Mheshimiwa Raila hajatupatia condition yoyo, ametupatia condition eti tupige kura 70%. Amesema tumpigie kuu, tumpigie kuu. Anayekupenda, anayekupenda, eti anayekupenda, anayekupenda, asiyekupenda, asiyekupenda ni nani tunaachana naye? Ni nani hatupendi? Ni nani hatupendi? Wewe, wewe, nani hatupendi hapo chini? Si tumejua mtu ambaye hatupendi, alafu vile tumekubaliana, tunajua ule anatupenda, tunataka kumpatia kura, si ndio? Sasa hapa Trans Nzoia baba atachukua, ataweka. Tuko pamoja hapa Trans Nzoia, baba atachukua, ataweka. Busia atachukua, ataweka. Hata Kakamega atachukua, ataweka. Na huko Vihiga atachukua, ataweka. Hata Kakamega atachukua, ataweka. Na hapa Bungoma atachukua, ataweka. Tuko pamoja. Sasa si tumesema anayekupenda pendana na yeye, asiyekupenda tunataka kuachana na yule ambaye atupe. Nataka kuona kila mtu akapa kwa stadium akikross mikono yake. Weka mikono sasa, na kamera sika vizuri sana, panda nana kwa kazi. Aya, mtu hatutaki, tunasema jina yake Ruto, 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 Wetangula, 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 Mudavadi, Mudavadi.
Haya. Asante sana mheshimiwa, asante kabisa. Naomba huyu jamaa ako na miti hapa, watu ya kamera wanalia sana juu yako. Tafadhali weka chini. Uweke chini kabisa. Haya, kuna mbunge hapa alikuwa ametembea ziara, sasa amerudi kwa baba, anaitwa Mheshimiwa John Waluke. Amemaliza ziara yake, amerudi kwa ziara.
Hey, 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 sijawahi ona hii. Salamia baba kwa huko mpaka kila mahali nione network inashika namna gani. Mimi nilikuwa nimepotea, nilikuwa kwa network ile lakini ikakatika. Na wakati ilikatika nikaona, nikapigia papa, network ya papa ikashika. Nilifanya vizuri ama mbaya? Sasa sisi watu wa Bungoma, mkoa wa Magharibi, Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega, Vihiga, Busia, yote tumeamua na tumeloku. Tumekuja kuloku leo wapi? Hapa Trans Nzoia. Wangapi wanasema papa nione? Wangapi wanasema papa nione? Network yangu zimeshika vizuri. Rais wa tano wa nchi hii sio mwingine ni Amolo Odinga. Mumemwona? Na sisi tuna furaha kama jamii kwa vile ametupea nafasi hata kabla hatujapiga kura. Ametupea finance. Oparanya yako hapa. Ametupea defense. Eugene yako hapa. Ametupea speaker Marende yako hapo. Na iko ingine tunatafuta kama wakina Mukhisa hawa na hivi hivi wanawekwa hapo hivi hivi.
Na hata kina Waluke hawa hivi hivi. Na wangapi wanasema baba onyeshe kwa mkono baba aone. Sisi tutapiga kura tarehe 9. Ukipiga kura, ukiamka asubuhi, lala vizuri kwa nyumba yako na mama na mzee. Ukiamka, ukiota, ota ndoto ya baba, ota ndoto ya Raila. Mumesikia hiyo? Neweta mnasema tawe, loma muli tawe, Mudavadi, Mudavadi, Weta, hawa ndio waliua sisi. Na hata Kirisi yule mnasema nini? Tawe. Natembea, simuona natembea. Mambo ya Kirisi waachana naye. Kwanza ni mtu mkora mkora mkora.
Haya, asante sana.
Eh? Na mumeona sisi Bungoma Wangamati ndio huyu. Mumemuona? Basi tumemaliza kura ya baba, enda mulale vizuri, mpige kampeni sawa sawa.
Haya.
Onyesha mkono tena ndio niondoke, nione baba anasema namna gani. Basi, Sunday.
Asante sana. Haya, Kitale oye! Kitale tibim. Tuwache vuvuzela sasa. Mimi nataka kuuliza nyinyi swali moja. Nyinyi si ni wakulima? Si mnajua nani alikuwa minister ya agriculture? Yule jamaa ambaye alikula mahindi, akakula mbolea, yule mtu anaweza leta suluhisho ya watu ya wakulima? Anaweza tatua shida za wakulima? Kama yeye ndio shida, anaweza tatua shida za wakulima? Mnakumbuka vile alifanya bei ya mbolea imeenda juu? Mnakumbuka vile alileta mahindi kutoka ng'ambo huko Mexico? Mnakumbuka? Yule mtu anayesaidia Wakenya. Jana nilisikia akiomba msamaha rais wa Jamhuri ya Kenya. Anaambia rais ya kwamba ati sijafanya kazi vile ilikuwa inatakikana. Kama ameshindwa na kazi ya deputy president, ataweza kazi ya rais? Anaweza kazi ya rais? Shetani! Shetani! Sasa anasema anataka kutatua shida za mashamba. Kama yeye ndio jina yake Arap Mashamba, anaweza tatua shida ya mashamba? Kama amenyakua shamba huko Taita Taveta, amenyakua za ADC hapa Kitale yote, amenyakua ya Murumi huko Kilgoris, amenyakua ya Laikipia, amenyakua ya Weston Hotel, anaweza saidia squatters? Anaweza saidia wananchi? Sasa sisi tuko na suluhisho ya kudumu, na hiyo yule jamaa ama yule president ambaye anaweza saidia sisi kama Wakenya ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa imefika wakati ya baba sasa. Nataka tu baba tuongeleshe hapa Kitale leo. Na Ruto aone pale yako ya kwamba Kitale imefurika. Kitale imejaa. Sasa DJ nataka ulete Luwero Luwero. Baba akuja azungumze na watu ya Kitale. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari?
Na inawezekana,
Haya.
Inawezekana, leo ni leo. Inawezekana, leo ni leo. Inawezekana, leo ni leo. Inawezekana, leo ni leo.
na inawezekana.
Inawezekana, leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana, leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi,
Inawezekana, leo ni leo.
na inawezekana.
Haya, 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 Kitale hoye! Kitale hoye! Kitale hoye! Kitale hoye! Vijana hoye! Anaye macho na anaye sikio na nimeona kama Kitale imefura, imefura. Hey, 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 hey. Umati ambayo inatisha. Halo, halo, wekeni mabango chini ili kila mtu aone sura yangu. Wacha nisonge mbele hapa, walionane ana kwa ana.
Sawa sawa, naanza tafadhali. Asante, asante, asante. Nina furaha kurudi nyumbani. Wacha nianze. Sawa, naleta salamu kutoka kwa mgombea mwenza wangu Mama Martha Wangari Karua. Mnapokea salamu zake eh? Nitaleta hapa, mnataka kuona yeye akuje? Nitaleta yeye hapa tena. Yeye ni mama mchapakazi, mama ambaye anajua kazi, tena mama ambaye anapenda watu. Tulikuwa na yeye kwenye harakati ya ukombozi wa pili tulipokuwa kule Kizimbani, wakati tulikuwa tunapigana na ile Nyayo, wakati ambaye tulikuwa na simba ambaye alikuwa na meno na makucha, wakisema ngwe ndani, ngwe ngwe. Hawa siku hizi ambayo wanabweka bweka hawa walikuwa wanaramba matako ya yule mzee, sio eh? Unajua hawa walikuwa ni umbwa ya pande ile, walikuwa naitwa YK92, si mnakumbuka? Mnakumbuka? Sasa nimekuja hapa Kitale, nataka nikiwa hapa Kitale leo niseme maneno muhimu, Kenya yote isikie. Hapa ndio ilikuwa ni headquarter ya masetla. Wazungu walishika eneo hii kutoka mlima Elgon kupitia hapo Uasin Gishu mpaka mlima Kenya, wakaita the White Highlands. Hapa yote ilikuwa ni nchi ya wazungu. Sasa mashamba makubwa makubwa yalikuwa hapa. Wakati uhuru ikija, wale wazungu makaburi walisema sisi hatuwezi kubaki chini ya utawala ya mtu mweusi, tunatoka. Wengi wao walitoka Afrika Kusini, wengine Zimbabwe, wengine Uingereza. Serikali wakasema wanataka mashamba yao inunuliwe. Serikali ya Uingereza ikisema inaazima, inakopesha serikali ya Kenya pesa ya kutumiwa kununua mashamba ya wazungu. Hiyo pesa ilikuja hapa, mashamba yalinunuliwa. Kuna watu ambao walinunua shamba kwa njia ya halali halali kutoka kwa wazungu. Sawa sawa. Hawa watu wote wa Kenya, yale mashamba yao hakuna mtu ako na shida naye. Hatutaki kumpokonya mtu yeyote shamba yake, lakini kuna wale wote ambaye walichukua mashamba kwa haramu ya watu, walinyakua mashamba ya watu, wengine wamevamia mashamba ya wengine wakaingia huko. Bado tuko na watu wetu hapa Trans Nzoia ambao ni maskwota, maskwota kwa mashamba, sio aibu kubwa. Baada ya karibu miaka 60 tangu sisi tulipata uhuru, Wakenya wanaishi kama maskwota. Nimeona, nimetoka huko upande ya nini ya kwanza huko upande ya Endebess huko, nimekuwa na mashamba makwota katika mashamba, na hakikisha nyinyi ya kwamba ndani ya mwaka moja, tasia mwaka miezi 6 nikiingia katika utawala, mambo ya maskwota yatakwisha Kenya mzima, hakuna tena. Nimesikia juzi jamaa ako kule Mombasa, Arap Mashamba, anasema ati atatoa pesa bilioni ngapi kununua mashamba, ati milioni milioni pa eka, ati kusema wa Kenya. Unanunua ya nini? Unanunua ya nini? Ya nini? Hakuna ya kununua mashamba ambayo imechukuliwa kwa njia ambayo si halali, tunarudishia Wakenya ambayo wenyewe hiyo mashamba.
Sawa? Sawa? Hatutampokonya mtu shamba yake ya kihalali, lakini kuna shamba zingine mingi ya Wakenya, hata kuna zingine za ADC, tutasettle watu wetu huku ndani. Tumeelewana vizuri? Hiyo tutafanya kwa njia ya kingwana. Tutaona tutajenga manyumba ya kisasa kwa wale wa Kenya, alafu tunaleta maji hapo hapo, peleka stima hapo hapo, alafu shamba inabaki kubwa pale. Unajua hiyo ni shamba ya umma. Hapo sasa tunalima, tutazalima hapo, mazao ikitoka pale tunapeleka kwa ghala. Tunajua yako ni gunia ngapi, gunia ngapi, gunia ngapi, sawa sawa. Alafu wewe tuambia sisi hii piga bei, pate mimi pesa. Hii ni yangu ya chakula. Sasa na vizuri. Sasa tutakuwa na comprehensive suluhu ya mambo ya mashamba. Pili, tutasaidia wakulima. Wakulima wetu wamehangaika kwa muda mrefu sana. Wanafanya kazi lakini hawapati riziki kulingana na jasho lao. Vifaa vya kulima iko adimu kupatikana, mbegu hapati sawasawa, mbolea hapati sawasawa, na bei ni kali, sio? Alafu wakiuza wanadanganywa pale, manake wale majangili wameseleta mahindi kutoka nje wamepeleka kule kwa NCPB, sio? Sasa tumesema tutafanya subsidy kubwa kuanzia mwaka huu baada ya uchaguzi. Bei ya mbolea itatoka 6,000 itakuja mpaka 2,000 kwa gunia, sawa sawa, na itakuwa iko hapo kila mara kwa mara. Pili, halo halo, kwa serikali iko pale, hatutaki wale majangili, wale mabwanyenye, wamatapeli kuingia hapa katikati ya kampuni ambayo inaleta mbolea na wakulima. Serikali itaingia hapo katikati na mbolea itauzwa kwa bei ya nafuu kwa wakulima, mbegu vile vile na soko, na vile vile baada ya kuvuna wataweza kupata pesa ya kutosha yao kwa jasho yao. Hatutaki kuona kama wakulima wetu wananyanyaswa kwa upande ya bei ya mahindi, sawa sawa. Hiyo itakuwa ni sera ya serikali ya Azimio. Wakulima watafurahi, wakulima watacheka. Maana yake tunapigana adui tatu wakubwa ya Wakenya. Moja ni ufukara, umaskini. Pili ni ugonjwa. Tatu ni ujinga. Haya ni maadui matatu makubwa ya Wakenya. Tumeelewana vizuri? Kwa upande ya ujinga, tumetangaza vita dhidi ya ujinga. Kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, watapata nafasi sawa kwa elimu, kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa? Na akimaliza zile masomo yake atapata kazi sawa ya kupata mshahara mzuri ili aweze kuinua hali yake ya maisha na asaidie wazazi wake. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Wangapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Wheelbarrow tawe. Hiyo ni drone yetu hiyo. Hiyo ni drone yetu. Inachukua picha yenu. Sasa hii inapeleka kule Amerika na Australia na kila mahali Ulaya, kila mahali. Inueni mkono msalimu simu wale watu wa ng'ambo.
Mwana mukatumi nikhalenda Pius Wafula Webuye International. Khulapanga chiwaya mbaya sana. Ulira abana befu. Wandindi, Wandindi.
Ilienda likizo, lakini itarudi. Sawa sawa. Nimesema tutaboresha ugatuzi. We will improve devolution. Vile tulipendekeza katika BBI, pesa kutoka juu kuja mashinani itatoka 15% mpaka 35%. Sawa sawa. Hiyo itawezesha sisi kupigana na yale maadui ya pili, mambo ya ugonjwa, matibabu. Kwa matibabu tunaleta Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha ya kwamba vituo vya matibabu zinakuja karibu na pale watu wanaishi, na hapo kutakuwa na daktari na nurses na dawa ndani yake. Inaitwa availability, accessibility and affordability. Pili, hakikisha ya kwamba kila Mkenya, watoto, vijana, kina mama, wazee, kama wako wagonjwa wanapata matibabu. Watu watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Haya, alafu kwa upande mwingine kuna wale Wakenya ambao ni maskini, hawana mapato, jamii hawana mapato hata ndururu, watoto wanalala na njaa. Tutamaliza hiyo. Nchi nyingine kama kule Marekani, kule Ulaya, kule Brazili, kule India, Egypt, hata Namibia, kuna kitu inaitwa Social Protection Program ya kusaidia hawa watu. Tunaleta hiyo hapa Kenya, Social Protection Program. Hawa maskini, jamii ya maskini watapata kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Halo? Halo? Kuna wamama, vijana, hapana, hapana sukumana. Wacha kuchukua askari, hapana sukuma watu. Hapana sukumana. Vijana. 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 Wacha kusukumana hapo.
Yani likhuwa lya Buluya papa khwimoni.
Vijana, ase bwana.
Akesi unakesi mulembe.
Halo? Halo?
Wambana butswa.
Hao watu.
Baluya banje. Bandu bo mulembe. Wambana busa kuwa.
Halo? Askari, hapana sukuma watu.
Baluya banje babele Mombasa.
Hapana sukuma watu hapo.
Abaluya banje banina indege bacha Ingereka iyo.
Wacha kusukuma watu. Askari.
Ulira.
Askari.
Banyori Abaluya.
Wacha kusukuma watu. Wacha kusukuma watu. Unaharibu mkutano. Wewe kijana, kijana, wewe ni waeka. Toka hapo.
Wambana busa. Makhuwa kano Wele mwene yakamanya.
Halo?
Bano bano ngekyo. Ola bakoko bano, bakoko bano. Benya kumilimo. Bana mulembe ngekyo.
Halo? Vijana, tafadhali hapo. Kaeni kimya.
Rurai.
Vijana, nataka msikie. Niendelee.
Niendelee. Nasema kuna wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Unajua mwingine bwana yake alifariki, amebaki na watoto, yeye ni mjane, sio? Mwingine aliolewa akazaa watoto, maisha yakawa mbaya, akawachana na bwana yake, talaka. Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Wakafanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka, sio? Hawa mama wanapata shida mingi, na hata watoto yao wanapata shida kwa upande wa elimu. Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kwa hivyo sisi tuko na mpango ya kusaidia Wakenya ambao wako na shida. Wale watangatanga wanasema ati baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Mwambie hao ya kwamba hii ni ahadi, sio mzaha. Mimi Raila Odinga nimeshakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Pilipili shoila ya kuwashia ni sisi leo, sio? Sisi tutasaidia Wakenya wale ambao wako na shida. Mimi najua pale jamaa hawa wanaiba pesa zenu, nitaziba yale mianya zote na nitapata pesa ya kutosha ya kumudu hiyo mpango. Sawa vijana? Vijana, vijana, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Halo? Halo? Vijana, mko tayari? Mko tayari? Sisi tumesema kwa upande ya miundo msingi tutajenga mabarabara mzuri. Mimi najua inaitwa Bwana Barabara. Mpango yote ya barabara Kenya hii mimi ndio nilichora, sio? Tutajenga mabarabara mzuri pale ambaye wananchi wanaishi. Hapa Kitale, hapa Kitale tunajua ya kwamba hamna soko mzuri. Tumeongea na shirika ya reli na shirika ya Kenya Highway Authorities. Hapa hapa kuna kiwanja kati ya reli na highway hapo. Shirika ya reli tayari imekubali kupeana eka 2.5 ya kujenga modern market, soko hapa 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 hapo. Sawa? Hiyo kazi itaanza hivi karibuni. Hata pesa iko shilingi milioni 200 ya kujenga hiyo soko hapa Kitale. Mimi natangaza haya. Sasa mimi nataka kuambia nyinyi tuko na mpango kubwa sana kama Azimio. Mimi ndio candidate peke yangu ambaye ninasimama kwa chama cha Azimio. Wengine wanasimama kwa vyama vingine chini ya Azimio. Azimio ni mseto. Candidate Azimio ni Raila Amolo. Ukienda pale kupiga kwa rais, anauliza tu Azimio iko wapi? Azimio ni boma. Ndani ya boma iko vyumba. Nyumba mingi, bibi ya kwanza, bibi ya pili, bibi ya tatu, ya nne, ya tano na kadhalika, sio? Kuna ODM, kuna Jubilee, kuna DAP, kuna Wiper, kuna NARC, na Kenya na kadhalika, sio? Sasa hapa ndani iko watu wanapambana hapa na pale, lakini mimi nasimama kwa Azimio, na Azimio iko na mpango ya kurekebisha uchumi wetu. Tutapigana na adui mkubwa ya Wakenya inaitwa ufisadi. Ufisadi. Ufisadi tutazika. Siku ile ukiona mimi nimesimama pale nabeba Biblia, sasa mimi Raila Amolo Odinga, mtahesabu Siku 100, the first 100 days of Baba's government, mtaona mabadiliko makubwa, mtaona mabadiliko makubwa siku 100 nikianza. Kwa hivyo mimi nataka tuungane pamoja, mabadiliko inakuja. Nataka muwe wana Azimio, sio? Sasa kwanza naita Natembeya hapa. Hello?
Unapendwa George Natembeya.
Hello? Hapa tulikuwa na candidate mbili. Kulikuwa na bwana Khaoya, si kama yeye yuko karibu hapa. Khaoya alikuwa anasimama na tikiti ya ODM. Leo nimeketi chini na viongozi wa Trans Nzoia na bwana Khaoya amekubali, nimeomba yeye na amekubali ku step down na kuunga mkono Natembeya. Hivyo sasa candidate yetu ya Azimio ni bwana Natembeya. Mtamuunga mkono? Mtamuunga mkono? Eh? Ah, sawa sawa. Caleb, kijana yangu yuko hapa. Mkumbuke kijana yangu huyu. Sawa sawa. Haya. Alafu nataka sasa Eugene Oparanya na Mukhisa Kituyi waje hapa.
Hey! Eta wa mzungu mwana mukatumi nikhale nende Pius Wafula mwana Webuye International Combination Sound. Roma.
DJ Spiderman.
Halo? Halo? Huyu Dr. Mukhisa Kituyi tulikuwa naye katika harakati ya ukombozi wa pili. Wakati ile tulikuwa tunapigana na udikteta. Wakati ile ambaye simba alikuwa na meno na makucha, ukifanya mangwe ndani, sio? Sasa yeye alikuwa anataka kusimama kama rais, lakini amewacha sasa. Sasa mimi nimeweka yeye katika campaign committee yangu ya presidential hapa hapa kwa eneo hii yote national. Sawa sawa. Huyu Wycliffe Ambetsa Oparanya, mnamwona huyu ni mtu yangu, mtu wa mkono yangu sasa. Eh? Tunakwenda naye Nairobi, sawa sawa? Eh? Yeye ndiye ataangalia mambo ya fedha, sawa sawa? Eugene, mnaona huyu tuko naye, yeye atabaki kwa serikali, si mnaona huyu? Sawa sawa? Sasa hii ni timu ya Western. Timu ya Western tuko nao hapa, na tunataka kuona kama Western yote inarudi Azimio, inasimama Azimio. Mko tayari kwa Azimio? Mko wangapi wako Azimio? Nione kwa mkono hapa. Tingiza vizuri ili kila mtu aone pale iko. Sawa sawa. Sasa wacha kwanza Kituyi aseme machache.
Asante sana. Asante sana Rais mtarajiwa. Wananchi wazalendo wa Kitale, hamjambo? Mimi yangu yatakuwa mafupi sana. Kwa niaba ya viongozi wengine kuwaeleza watu ya Trans Nzoia, poleni. Poleni watu ya Trans Nzoia. Kama nimeambia watu ya Busia, poleni watu ya Busia. Kwa sababu katika sehemu hii yetu ninyi hamjui faida ya ugatuzi. Ugatuzi kwa miaka 10 imewapita. Mheshimiwa Natembeya, you have a job to do. Wewe utahitaji kuonyesha watu wetu kwamba ugatuzi inafanya.
Wamepoteza fursa, na sisi marafiki zake Natembeya tutamsihi na tutahimiza atekeleze. Jambo la pili, kwa niaba ya wazalendo wanaharakati wa ukombozi wa pili, ninarudia kumshukuru kiongozi wetu kinara kwa uamuzi wake wa kumteua Mama Martha Karua kuwa mwania mwenza wake katika hii kura. Hiyo ni ukweli, unaheshimu uamuzi kwa sababu tunapewa mtu ambayo yuko tayari kuwa rais. Muulize Ruto kama Gachagua anaonekana sura ya rais, kama Gachagua anaonekana ana fikra ya kuwa rais. Let me tell you something. Kuna msemo kwa Kiingereza, nobody has a second chance to create a first impression. Wakati Raila amemchagua Martha Karua, Martha akasema corruption is on the ballot. Land rights are on the ballot. Gender rights are on the ballot. Kenya's dignity is on the ballot. First statement. First forward to Gachagua. Wakati Gachagua ameelezwa ni running mate, akasema tafadhali ufungue State Lodge watu wa Kikuyu wakuje kukula ugali na nyama. Mumesikia? That is the first impression ya running mate wake. La mwisho, nangependa kuhutubia taifa la Kenya nikiwa Kitale kwa kitu kimoja tu. Sisi tumeona tunaanza kufua dafu kama kampeni ya Mheshimiwa Raila Odinga. Kuna wengine marafiki huko nje wanataka wakuje ndani, lakini wanaendelea kusema usiponipa hii, usipoipa hii sitakuja. Mwaombee, wao ni Wakristo, wakuje wafanye kazi ili wastahili heshima ya kutunukiwa nafasi mbalimbali, sio wapewe nafasi ndio wakuje wa kampeni na muda unaisha. Asanteni sana kwa kusikiza.
Haya, Mheshimiwa Peter Kenneth yuko hapa, wacha wasalimie dakika moja.
Hii ni Kitale. Hii yote nani amebaki nyumbani? Inaonekana mko wote hapa. Kitale oye! Kitale oye! Baba anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Munionyeshe jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Niwaambie hivi, ile yote baba anasema atatimiza, atatimiza. Yule mwingine anafanya double speak, anasema hivi hivi, baadaye anasema hivi. Lakini baba akisema barabara zitatengenezwa, zitatengenezwa. Tuko pamoja? Ya pili, niwaambie kule nimetoka kule mlimani, kuna watu wa mlima hapa. Hebu nione watu wa mlima Kenya. Muriega, muriega rĩngĩ. Kou sisi yote tuko nyuma ya baba. Vindu vichenjanga vindu, na tunajua jamii ya mlima wakati ya kura tarehe 9 wengi wao watakuwa nyuma ya baba. Niwaeleze hivi, tarehe 9 hapa Kitale, mundu kwa mundu, mutokezee wote, mumpatie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura zote. Sasa tuko pamoja, mutampatia kura? Hebu nionyesheni tafadhalini. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
Haya, kwa dakika moja nataka kualika Senator Musuruve. Senator Musuruve yuko hapa.
Wanini, wanini, iwe wanini, inakuseberanga kulala. Wanini, wanini, iwe wanini,
Kitale oye! Kitale oye! Mimi nasimama hapa Shukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu ameweka mikakati kwa serikali yake na akasema ya kwamba watoto wote walemavu atawasomesha kuanzia nursery, primary, secondary na college. Wapi makofi ya Baba Raila Amolo Odinga? Na kwa niaba ya wamama wa Kenya ningependa kusema ya kwamba serikali ya Baba Raila Amolo Odinga imeweka mikakati ya kusaidia wamama na tena kuhusisha wamama kwa uongozi, na ndio kwa maana wamepatia Martha Karua running mate ya baba. Wapi kelele ya baba?
Asante, asante sana, asante senator.
Kura ya Baba Raila Amolo Odinga.
Asante senator, asante sana. Haya, Edwin Sifuna.
Manga chingano njecho.
Asante DJ.
Eli bafumanga
Asante DJ. Tafadhali kwa sababu ya muda. Bana befwe mulembe. Mulembe lundi. Ese nise Sifuna omwana wenye kwa mabungo manano. Nataka tukue serious kwa dakika moja. Uchaguzi wa 2022 tuko na baba na mama kwa upande moja, alafu tuko na pwagu na pwaguzi kwa upande mwingine. Nyinyi kama mlifikiria Ruto akiwa peke yake anajua kukula mali ya hii nchi, wewe imagine wakiwa pamoja na Gachagua. Hii nchi itaisha ni kama inakuliwa na mchwa. Nataka niseme asante kwa niaba ya watu wa Western, baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Umetupatia mtu ambaye atashika kibeti ya Kenya, Mheshimiwa Oparanya. Na Oparanya, vijana wa Kitale wamesema uanze kazi leo, vile utakuwa unagawa mali, tunataka kuona ukigawa hao watu deposit ya ile 6,000. Baba alisema kila mtu apewe tao tatu hapa, tao tatu. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo Kitale? Jambo la mwisho kabisa, hatutachagua wezi. Na baba, hapa Western tunajua familia ikiwa na baba alafu ikuwe na mama, lazima ikuwe na watoto, si ndio? Baba tunaye hatuna? Baba tunaye hatuna? Mama tunaye hatuna? Kwa hivyo baba, ile imebaki ni sisi vijana wako. Ulituahidi nafasi 4 katika kabineti yako, tunaomba uchukue kijana moja kutoka hapa Trans Nzoia aingie direct kwa kabineti yako, akae huko na Oparanya. Asante sana watu wa Kitale, Mungu awabariki.
Haya, tuko hapa na mzee ambaye anaitwa Fred Gumo. Anaitwa Fred Gumo.
Hey! Eta wa mzungu mano mukatumi.
Haya, wananchi wa Kitale hapa kwetu, hamjambo? Hamjambo tena. Mmekaribisha baba, mmekaribisha baba. Sasa nyinyi watu wa Kitale, si mnakumbuka yule jamaa alisema ati sisi tutahamishwa? Alisema nini? Muko tayari kuhama hapa? Muko tayari? Sasa nyinyi kama mna masikio msikie, kama mna akili mfikirie. Unajua mahali maji ilipitia, hata kama mvua inanyesha baada ya miaka 100, si maji itapitia pale pale. Na huyu jamaa kama alisema sisi tutahamishwa, akipata nafasi si atatuondoa? Atatuondoa. Kwa hivyo, kwa vile sisi ni kama ile umbwa imeshachomwa mkia, inajua ubaya wa moto. Tukitaka uhaki na tukae kwa amani, tupigie nani kura? Tutapigia baba kura. Asanteni.
Haya, tuko hapa na gavana wa Elgeyo Marakwet. Anaitwa Gavana Tolgos.
Bas, watu wa Trans Nzoia chamke. Watu wa Trans Nzoia chamke. Muko na furaha. Mnakaribisha baba. Hebu tuone kwa mkono mpaka wale wako nyuma. Tunataka kuambia baba, karibu hapa Trans Nzoia, karibu North Rift. Sisi tunakukaribisha sana baba. Na nataka niambie nyinyi watu wa Trans Nzoia, Si nyinyi ni watu wa mahindi na mnataka bei mzuri ya mahindi? Mnakumbuka ile miaka tulikuwa tunauza mahindi 3500? Mnakumbuka nani alikuwa waziri? Hapana, wacha niwakumbushe. Wakati baba alikuwa prime minister, akateua Daktari Sally Kosgei akakuwa minister wa agriculture, na huyo ndio alitupea bei mzuri ya mahindi. Sally Kosgei ana support nani sasa? Si ana support baba, na yeye atakuwa advisor ya baba hapo karibu. Kuanzia mwaka ujao bei ya mahindi itashika. Mnakubaliana na sisi? Mimi wakati nilisema na support baba, walisema Tolgos akili imeharibika. Wakasema baba hawezi panda mlima. Nani ndio anatawala mlima sasa? Nani atawala mlima? Wakasema Western watachukua 90%. Western nani anachukua 100% sasa? Hebu tuonyeshe watu wa Western. Kwa hivyo sisi tunataka tuambie watu wetu kwamba direction ama mahali tunaelekea mwezi wa 8 ni laini ya baba, na sisi tuko imara. Baba, tunataka kuomba kwamba zile kaunti zingine, Elgeyo Marakwet, kule Nandi, Baringo, tunakukaribisha. Hii wiki zijazo tutakuwa na baba sehemu hiyo, auze sera zake, na sisi wote tutakubaliana kwamba baba atakuwa wapi? Semeni State House. Baba atakuwa wapi? Haya, onyesha mkono ya baba. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, Kitale oye! Kuna jambo moja nataka niwakumbushe ili nimuite mwenyewe. Mambo ya wilbaro. Mambo ya wilbaro ilianzishwa hapa Bungoma. Na hiyo mambo ya wilbaro ililetwa na gavana ya zamani ya Bungoma anaitwa Lusaka, ambaye alileta wilbaro ambaye haijulikani, ambaye ziliuzwa kwa shilingi 100,000 wilbaro moja na 120,000. Na yule mtu alisupply hizo wilbaro ilikuwa Gachagua. Gachagua ndio alisupply hiyo wilbaro kwa kaunti ya Bungoma. Ndio sasa hiyo wizi ndio ilizaa mambo ya wilbaro. Mwenye amenunua ilikuwa Ken Lusaka na mwenye alimsupply alikuwa Gachagua. Mmejua? Si mnajua? Sasa yule mtu alisafisha hiyo wilbaro yuko hapa, anaitwa Governor Wangamati, yuko hapa.
Haya, haya, hebu nipatie mkono ya baba. Hebu nipatie mkono ya baba. Halo? Hebu nipatie mkono ya baba. Hata huko nyuma, huko juu kwa nyuma, nipatie mkono ya baba. Mimi nimekuja hapa kama gavana wa jimbo la Bungoma. Nimetoka Bungoma nikakuja hapa Kitale, nihakikishe kuwa hapa Trans Nzoia, Kitale, pia nyinyi mumeamua mtasimama na baba. Mumeamua? Hebu nipatie mkono. Nyinyi mnajua Kitale na Bungoma elinga mukhwana nende mulongo ita. Seli mukhwana nende mulongo none efwe nekhuwasipana nende Natembeya. Abasa kwa kuchebweni. Na kama tuna kitu nataka kuhakikisha watu wa Kitale, najua hapa Trans Nzoia kwa sababu sisi watu wametoka Bungoma wamekuja hapa. The biggest problem tunayo hapa baba Trans Nzoia ni maneno ya mashamba. Na kama mnataka suluhisho ya maneno ya mashamba, solution ni baba na Natembeya. Halo? Solution ya mashamba ya Trans Nzoia ni nani? Ni nani? Ni baba na Natembeya. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, juzi baba, mimi nimeona hawa jamaa wa Kenya Kwanza wakatoa agreement yao na wakaambia majamaa wetu wawili ambaye ni Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ati hao wakipata 30% ya serikali lazima wadeliver 70% of votes. Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Kitale, kwani hii Kenya Kwanza inaweza pata 70% Trans Nzoia? Eh? Hakuna 70%. Nionyeshe mkono hata Weta penye yukaone. Hata huko Bungoma hakuna 70%. Huyu jamaa amewaenjoy, na tunawaambia sisi kama viongozi wa mkoa huu, Hasa sisi kama magavana saizi tumeweka mbele viongozi wawili kuangalia maslahi ya watu wa kutoka Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega, Busia na Vihiga. Hao viongozi wako hapa, wamekaa hapa na baba huyo ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Munakubaliana na hiyo? Munaona hao ndio tuongoze, kwa sababu baba ametuambia sisi kuwa Mheshimiwa Eugene Wamalwa anaenda kwa ndani ya serikali. Amesema Mheshimiwa Oparanya anaenda kuwa waziri wa fedha. Mnakubaliana na hiyo? Vijana oe! Vijana oe! Hebu nipatie mkono ya baba tena. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, Kitale oye! Kitale oye! Sasa kama shamba yako inafaa ikuwe na usalama, suluhisho ni nani? Suluhisho ni nani? Kuna wengine wanasema wanataka kupunguza bei ya maisha, bei chakula. Kama wewe ndio umekula mahindi, umekula maharagwe, umekula mbolea, unaweza rudisha bei ya mahindi chini? Haya, tuko hapa na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wacha wasalimie dakika moja.
Trans Nzoia oye! Trans Nzoia oye! Pole,
Pole, sauti ya mheshimiwa imepotea jana.
imepotea, lakini waliona nije mbele, mungesema pangine ana shida fulani. Asanteni.
Sasa tutamchemushia kuku leo jioni, kesho itakuwa sawa. Sasa nataka kuchukua nafasi hii kualika CS Eugene Wamalwa, yuko hapa.
Hebu tusalimiane hewani, hebu tusalimiane hewani, hebu tusalimiane hewani. Kitale hoye! Asanteni sana kukaribisha Baba Raila Amolo Odinga. Leo tunataka tujue tu na Kenya nzima ijue kama Trans Nzoia mmeamua ama hamjaamua. Mumeamua rais wa tano ni nani? Rais wa tano ni nani? Ujue huyu ndugu yangu Waluke alikuja Trans Nzoia juzi na Mheshimiwa Ruto, akatembea hapa na Wetangula na Mudavadi, na Mudavadi na Wetangula wakaambia Ruto wao watadeliver 70%, lakini Waluke akapima akasema, ai, hawa jamaa hata 20% hawezi toboa, akawahepa. Si mmemwona Waluke ako na sisi hapa, mumemkaribisha. Tuko hapa pia na ndugu yetu Kakai wa Bisau, wacha aje mbele. Huyu Kakai wa Bisau, si mnajua Kakai wa Bisau alikuwa anafanya kwa ofisi ya Mheshimiwa Ruto, si mnajua amekuwa anatembea na ile timu ingine, lakini pia amepima akaona Musalia na Weta hawezi pata 20%. Bisau ameamua ajiunge na sisi, mmemkaribisha. Na Bisau pia alikuwa anatafuta ugavana, yeye ndiye alikuwa candidate wetu wa Jubilee wakati wa kura hii, mnakumbuka? Mwaka huu kwa heshima amesema yeye hatawania ugavana, ame step down pia, amerudi Kiminini, anamuunga Natembeya mkono. Hebu ambie mwenyewe.
Vijana hai! Vijana hai! Mumefurahi kuona baba? Salala! Mara ya mwisho nilikuwa hapa, nilikuwa nasukuma wilbaro, mnakumbuka? Lakini baba, leo mimi nimekuja hapa, nimesema ninacheza namba 5 Kiminini, nimewachia Natembeya acheze namba 6, baba acheze namba 9. Sawa sawa? Kitale, nataka mseme na sauti mpaka wasikie. Rais ni nani wa tano? Rais wa tano ni nani? Rais wa tano ni nani? Na gavana je? Gavana je? Na mbunge Kiminini? Mbunge Kiminini? Asanteni sana.
Pia vile umeelezwa ndugu yetu Khaoya Naye pia ameamua atembee na Natembeya. Mumekubali hiyo? Mumekubali amunge mkono? Mumeamua tutembee na Natembeya? Tutembee na Natembeya? Mumeona ile picha jamani? Hebu geuka muangalie ile picha. Hiyo picha tumesema Ford Kenya, Ford Kenya, Wetangula, Khaemba, Chris, Ndiema, Nakhumicha, Ford Kenya. Tumekataa. Niliona picha ile wakati wa ile kura nyingine. Kuna jamaa aliweka hiyo picha anaitwa Patrick Khaemba, na akasema eti anafanya kazi kwa mpango. Kumbe jamani, alikuwa anafanya kazi kwa mpango wa kando. Mnakumbuka? Mchana alikuwa day scholar governor hapa Kitale, usiku anapeleka pesa yenu yote Eldoret. Mnakumbuka? Na leo niko na furaha vile baba amechagua Mama Karua kuwa running mate. Gavana wetu Natembeya amechagua mama kuwa running mate wake, na ni msichana amezaliwa hapa Kitale, amelelewa hapa Kitale, anaitwa Philomena. Alikuwa manager wa banki yetu, alichunga pesa zetu vizuri, wakampromote akakuwa vice president wa banki ya Barclays Africa nzima. So mnataka achunge pesa yenu ama mnataka pesa yenu iendelee kupotea? Leo tumesema hatutaki a remote controlled governor. Tunataka a governor who is accountable to the people of Trans Nzoia. And we want to form a government of the people of Trans Nzoia, by the people of Trans Nzoia, for the people of Trans Nzoia. Sawa sawa? Hatutaki a puppet governor anadiktetiwa kutoka Eldoret, alafu mchana pia anadiktetiwa kutoka Bungoma kwa Weta. Sawa sawa? Pesa yenu itabaki hapa, ijenge, imalize hospitali yenu. Miaka 9 Khaemba hajamaliza hospitali, imekwama haijakwama? Si wagonjwa wetu bado wanaenda Moi Referral? Stadium yetu, stadium imekwama haijakwama? Soko imekwama haijakwama? Mnataka tuendelee kukwama na Ford Kenya ama tutembee na Natembeya? Tutembee ama tukwame? Tutembee ama tukwame na Ford Kenya? Tutembee na nani? Tutembee na nani? Hebu nione mikono mnaosema tutembee na Natembeya na Natembeya na Natembeya. Mwisho, sisi tumesema Trans Nzoia ina shida ya ardhi. Swala la ardhi ni swala nyeti, sio tu kule pwani. Hapa Trans Nzoia tuna maskwota wengi, na leo tumesema wale ambao wamesema pwani watasuluhisha shida ya mashamba. Tunajua Trans Nzoia hapa bado tuna mashamba ya ADC. Watu wa Trans Nzoia mna bahati, ninyi ndio kaunti chache bado mna mashamba ya ADC. Lakini wale jamaa wanasema wanasuluhisha mambo ya ADC, hao ndio wamenyakua mashamba pwani kule Laikipia na Kilgoris. Mnafikiria hii mashamba yenu ya ADC wakichukua itabaki kweli? Baba ndio amesema yeye akichukua anataka mashamba yaliyosalia ya ADC asaidie maskwota wetu wa Trans Nzoia, ninyi mupate makao, muishi maisha ya heshima kama Wakenya wengine. Sawa sawa? Yeye ndio atasuluhisha hayo. Mwisho, kwa mambo ya ugatuzi, baba ndio ametuletea ugatuzi hapa. Yeye ndiye amesema BBI tuongeze pesa ya ugatuzi. Hiyo pesa ikiongezeka italeta maendeleo hapa kwenu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So nataka sasa, sababu ya saa, tuweze kurudisha kwa wageni wengine pia wasalimu. Sawa sawa? Asante sana.
Haya, Kitale oye! Sasa aspirants wote wasimame juu ili muonekane tafadhali, kwa sababu ya time. Wako hapa, hawa ndio jeshi ya baba ambaye wako kwa ground, ambaye wanasaidia baba hapa kazi hapa chini. Tumewatambua wote, asanteni sana, Mungu awabariki. Kitale oye! Kitale oye! Rais wa tano ni nani? Raila Amolo, Raila Amolo. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba hii uchaguzi ambaye inakuja mwezi wa 8 tutashinda kwa raundi ya kwanza na baba atashinda kwa 65% kwenda juu. Mmekubali hiyo? Mmekubali hiyo? Niko na hakika Mungu akikubali tunashinda raundi ya kwanza na tunashinda with above 60% Niko na hakika, nataka watu wa Trans Nzoia wakuwe ndani ya serikali ya baba. Sawa sawa? Sasa nataka kuchukua nafasi hii kualika baba tena ili awasalimie ya mwisho. Anatafuta chochote, Mungu amsaidie. Ndio nataka baba akuje bariki hii mkutano mara ya mwisho. Asanteni sana DJ.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Halo. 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 Vijana, muko tayari kwa wanajeshi wa baba? Tayari hii mnaona line hii ni wanajeshi wa baba. Sawa sawa? Kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Mnazo? Wangapi wako nayo nione kwa mkono? Haya. Tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atapiga parapanda, atatoa amri kwa jeshi lake. Atasema namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana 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 fire.
Mwana musekese chimeka cherugulu mulola muriena makhuwa ngako nachamuka kumeka makhuwa ngako inakho namuko muchilangana kalukha mu Trans Nzoia inakho